Basi asante sana wababa wa kivita na historia ya dunia na wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya mchambuzi wako hapa. Sasa tumeona mjumbe wa Marekani ametumwa nchini Niger, japo hatujafahamu kwa nini Marekani ametuma mjumbe ndani ya Niger. Mjumbe huyo anayefahamika kwa jina kama la Victoria Nuland, wanasema ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, mwana diplomasia, lakini pia wanampamba kwa kumwita pia ni mwana mageuzi. Ametumwa nchini Niger tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2023. Mambo bado ni ya moto. Sasa mjumbe huyo, lengo kubwa la mjumbe huyo ni kwenda nchini Niger kwenda kuongea, kwenda kuonana na Abdurahmani ambaye ni kamanda ambaye aliyefanya mapinduzi tarehe 27 mwezi wa 8 mwezi wa 7 mwaka 2023. Mjumbe huyo alikuwa anaenda kama kutoa precautions, kama kutoa maonyo. Yaani hakuwa anaenda, yani ametumwa na Marekani kama kuwapima imani watu wa Niger na watu wa Burkina Faso. Mjumbe huyo amesema kwamba ameionya Burkina Faso, ameionya Burkina Faso, ameionya pia Mali, ameionya pia Niger. Sana sana ameionya pia Niger ya kwamba kitendo cha Niger kusaini mkataba na wazee wa Sebeni, nazungumzia Wanyalukusa, nazungumzia Let the Music Play, nazungumzia Wagner. Kitendo cha Niger kusaini mkataba na Wagner ni kama vile kimemkasirisha sana Marekani, kimemkasirisha sana Umoja wa Ulaya. Kumbuka bunge la Umoja wa Ulaya liliwahi kudiriki ama kuadhimia kupiga kura ya kulitambua kundi la Wagner kama ni kundi la kigaidi duniani. Tunafahamu kwa nini? Tunafahamu kwa nini? Tunafahamu ni kwa sababu Wagner wamewanyosha sana. Wagner wamewanyosha sana wazungu nchini Syria. Wagner wamewanyosha sana wazungu nchini Ukraine. Wagner ndio walioshiriki kumlinda Nicolas Maduro Venezuela asiondoke madarakani. Ndio walioshiriki kumlinda Lukashenko Belarus asiondoke madarakani. Ndio wanaomlinda Ali Asadi nchini Syria ambao ni chukizo kwa watu wa Magharibi. Ndio wameshiriki Wagner pia kupambana na baadhi ya waasi bana Afrika, Burkina Faso, Afrika ya Kati, Mali na maeneo mengine mengi. Wagner wameshiriki sana kupambana na makundi ya waasi, ambapo kwa lugha nyepesi makundi haya ya waasi yamekuwa yakifadhiliwa pakubwa na Marekani barani Afrika. Tunafahamu hilo. Maana lengo kubwa pia la Marekani kuwa na makundi ya waasi barani Afrika ni ili Afrika istawalike, Afrika uwe uwanja wa vita, Afrika uwe ni moshi tu unawaka, Afrika nzima itawalike, ili Marekani na Umoja wa Ulaya na NATO waweze kuiba vizuri rasilimali za Afrika, waweze kuiba vizuri rasilimali za Afrika. Ndio maana Afrika nzima na unagundua kwamba kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe Afrika nzima, lakini vita hivyo wenyewe kwa wenyewe vinamnufaisha pakubwa Marekani na sio vinginevyo. Sasa basi Niger, huyu Victoria Nuland ambaye ni mjumbe maalum ambaye ameingia Niger kwa lengo la kwenda kuonana na Abdulrahmani, imeshindikana, hajamuona Abdulrahmani. Lakini pia kwa lengo la kumuona kibaraka ambaye ametiwa kizuizini Mohamed Bazoum, pia imeshindikana kumuona Mohamed Bazoum, isipokuwa amepewa nafasi ya kuongea naye kupitia simu tu. Ikumbukwe Mohamed Bazoum alikuwa kibaraka wa Niger, alikuwa akilinda maslahi ya Ufaransa, maslahi ya Marekani ndani ya Niger. Sawa? Huyu bwana ndo amewekwa kizuizini. Huyu bwana ndo amewekwa kizuizini. Sasa aliomba pia asaidiwe na Umoja wa Kimataifa. Aliomba dunia imsaidie kumrudisha madarakani. Sasa atakayemsaidia nani kama sio Ufaransa? Sababu Ufaransa si ndo ndugu yake.
Ufaransa si ndo ndugu yake? Atakayemsaidia nani kama sio Marekani? Atakayemsaidia Mohamed Zuma nani kama sio Umoja wa Ulaya? Sababu hawa ndo wanaonufaika na umaskini wa Niger na umaskini wa Afrika kwa ujumla. Hawa ndio wanaopachika vibaraka wote Afrika nzima. Sasa iko hivi. Makundi ya kigaidi bana Afrika yameungana leo. Makundi ya kigaidi bana Afrika yameungana leo. Yote yote, Boko Haramu iwe ni au IS, Islamic State, iwe ni AL-QAEDA na makundi mengine yote ambayo yako bana Afrika ambayo tunaita makundi ya kigaidi, ambapo tunafahamu makundi hayo yanafadhiliwa pakubwa na Marekani na Umoja wa Ulaya na Ufaransa ambaye amekuwa akijinufaisha. Sasa timbwili limeibuka huko. Huyu mama huyu amesema kwamba Marekani imesikitishwa na imekasirishwa pakubwa na serikali ya Niger kusaini mkataba na Wagner. Ikumbukwe Marekani kama Marekani, bunge la Marekani kama Marekani walipitisha mswada wa kulitambua kundi la Wagner kama ni kundi la kigaidi duniani. Ikumbukwe Marekani yuko vitani na Urusi nchini Ukraine na maeneo mengine duniani. Ikumbukwe kundi la Wagner limeua zaidi ya wanajeshi 300,000 wa Ukraine. 300,000 wa Ukraine. Sawa. Ikumbukwe kundi la Wagner ndio kundi ambalo limekuwa likitibua mipango ya Marekani, limekuwa likitibua mipango ya Ufaransa kwa kipindi kirefu. Sasa tuliwaambia siku moja hapa ya kwamba Marekani, Umoja wa Ulaya kwa ujumla wao wote, mara nyingi wakishindwa vita huwa wanatengeneza ama kuunda makundi ya kigaidi. Wakishindwa vita huwa wanatengeneza na kuunda makundi ya kigaidi. Sawa. Sasa wameungana huko duniani, wameungana huko. Makundi ya gaidi yote wameungana, wametangaza kwamba kupambana na Wagner. Habari mnayo? Habari hiyo mnayo Wananzengo? Nauliza Wanyalukusa, habari hiyo mnayo? Hasa makundi yote yamepambana, wameungana, wametangaza leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023, makundi ya gaidi yote Afrika ambao tunawaza kwamba ndio maadui wa Marekani, ambao tunawaza kwamba makundi ya gaidi hayo ndio maadui wa Marekani, ndio Marekani amekuwa akiasaka. Mwaka 1980 Marekani alitenga mpaka budget, alianzisha sera ama policy ya kupambana na ugaidi duniani, ugaidi ambao kwa asilimia kubwa kautengeneza mwenyewe. Sasa makundi hayo ndio mtakao mjue kwamba makundi hayo ni ya Marekani na Umoja wa Ulaya. Ndio maana makundi hayo hayaishi. Sasa makundi ya kigaidi yameungana, wamesema watapambana na Wagner nchini Niger. Ndio jamaa wangu mmoja amesema kwamba changanya na za kwako. Jamaa wangu amesema kwamba changanya na za kwako, yaani changanya na za kwako. Sasa hapo utajua hujui, unajua utajua. Leo changanya na za kwako. Sasa kesho tarehe 9 au 10 mwezi huu wa 8, ECOWAS walikaa kikao mara ya kwanza, wakatishia kuvamia Niger, ikashindikana. Na kifupi ni kwamba Niger kijeshi, ukimtoa Burkina Faso, ukimtoa Algeria, ukitoa Mali, ukitoa Benini, ikabaki Niger kama ilivyo peke yake. Peke yake. Niger kijeshi ni dhaifu. Ni kwa jeshi la anga ni dhaifu, jeshi la ardhini ni dhaifu. Na moja ya mbinu nilikuwa naongea na ndugu yangu, moja ya mbinu naitumia watu nao wanakuwa mara nyingi wanalinyenya taifa kiasi kwamba mpaka taifa liwe maskini ili lisiwe na uwezo wa kujijenga kijeshi zaidi. Ndicho ambacho wanakifanya manyang'au. Fahamuni hilo jamani.
Fahamu hilo. Sawa. Sasa mataifa mengi ambayo kuna unyonyaji mkubwa, mataifa mengi ambayo kuna unyonyaji mkubwa, nasema hivi, hata mataifa yao kijeshi pia ni dhaifu, dhaifu sana. Sasa ECOWAS kesho wanakaa kikao, wanakaa vikao kama wachawi. Ila sasa hatujui kwamba ECOWAS wao kesho watakuja na maamuzi gani. Ikumbukwe mjumbe wa Marekani ambaye aliingia Niger tarehe 7, yeye hajafanikiwa chochote kile, amezinguliwa. Hajafanikiwa chochote kile, amezinguliwa vibaya mno. Mjumbe wa Marekani kazinguliwa vibaya mno. Ila sasa baada ya kuzinguliwa mjumbe wa Marekani Victoria Nuland, muda huo huo waasi wa magaidi wametangaza kupambana na Wagner. Ni Kimbe Ngulu Mbembe wataija kwe waasi Niger, kuna waasi Mali, kuna waasi Chadi, kuna waasi Burkina Faso, kuna waasi Afrika Kati, kuna waasi tofauti tofauti, au magaidi au ambao sio waasi, magaidi au magaidi hao wameungana dhidi ya Wagner. Tunafahamu sio AL-QAEDA, sio IS, sio Boko Haram ambao wameungana kupambana na Wagner. Tunafahamu ni vita kati ya Marekani na Urusi, ni vita kati ya Marekani dhidi ya Wagner, sababu Wagner ameingia pale nchini Niger, amezuia shughuli zote za Ufaransa, amezuia shughuli zote za Marekani, amezuia makampuni yote ya Ufaransa na Marekani, ametishia ama amezuia maslahi ya Marekani. Na tunafahamu ukitaka Marekani akuchefue vizuri, ukitaka Marekani akuchefue vizuri, basi wewe zuia maslahi yake, hawezi kukuacha salama. Taarifa ni hizo, ni mimi tu Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, wababu wa kivita na historia ya dunia. Tunawakaribisheni sana wote tayari kujiunga wa kivita na historia ya dunia. Utapiga namba 0721 1550 25. Utapiga namba 0762 1550 25 kwa yoyote ambaye anataka kujiunga ndani ya Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Ni amani amani kama mbinguni kama asemavyo Santiago. Ni mimi tu Mpoki Buye.